Jeremiah
Mlango wa 21 Yeremia mstari wa 22 mpaka 22, 21 mpaka 22.
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema, sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Upepo utawalisha wachungaji wako wote, na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote.
22, 21, 22. I spake unto thee in thy prosperity, but thou saidst, I will not hear. This hath been thy manner from thy youth, that thou obeyest not my voice. The wind shall eat up all thy pastors, and thy lovers shall go into captivity. Surely then shalt thou be ashamed and confounded for all thy wickedness.
Anasema hii ndiyo imekuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu.
He says, this is your culture from your youth, not obeying my voice.
Kwa hivyo upepo utawalisha wachungaji wako
So the wind will eat up all your pastors, and your lovers shall get to captivity.
na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatayarika
Surely that time you'll be ashamed
na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako.
because of your wickedness.
Ndio mbona kufanikiwa kukuja kwa ndugu kwa dada kusiendelee,
That's why the prosperity not to endure in somebody,
kufanikiwa kupona kukija kusiendelee.
the healing not to endure in somebody.
Ndio pingamizi ziko, kuumwa kuko,
Fine pains are there,
lakini mtu huyu au ndugu huyu au dada wewe,
but this brother or this sister here,
kufanikiwa kunapokuja, je, una hofu ya Mungu ya kutii Mungu?
when prosperity comes, do you have the fear of God?
Mwingine anapofanikiwa ndio amejaa uasi.
When one prospers, he is full of rebellion.
Akiwa huku na huku amefanikiwa, utaona ni mkali nyumbani, hataki mazungumzo na mke.
When he has prospered all round, he'll be very harsh, not talking to anybody at home.
Mkali, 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 mkali.
Very harsh to everybody around.
Maana hataki kuambiwa hapa kuna hili, hapa kuna hili.
Because he doesn't want to be told there's this and this to be done here.
Zikiisha ndio sasa anatafuta amani.
When the man is finished, he'll come for peace.
Dada, Bwana asifiwe.
Praise God, my wife here.
Ni desturi yake hiyo.
That is his man of life.
Zikiisha ndio desturi yake, ana amani na mke.
When no money, he's seeking for peace with the wife.
Lakini amefanikiwa
But when he prospers,
Nairobi, akija anasema na appointment Mombasa.
I head to Nairobi. When he comes, he says, I'm busy in Mombasa.
Malindi.
Malindi. Okay.
Nilikuwa nikaona ndugu mmoja miaka ya missionary.
I used to see one brother during the era of missionary.
Utamuona amekuja Mariakani.
You'll see him coming to Marekani.
Haya Mombasa.
Okay, then to Mombasa.
Ndio huyo Malindi.
There he is to Malindi.
Hallelujah.
Hallelujah. Okay.
Na huko nyumbani
And at home,
mke analia.
the wife is crying.
Mara kazi zimesimama.
At times the works were stuck.
Naye alikuwa mjenzi mzuri.
And he was a very good mason.
Wakati wa kufanikiwa kwake hafanikiwi kupenda mkewe.
At a time of his prosperity, he doesn't prosper to love his wife.
Ndio ilikuwa desturi yake hiyo.
That was his man of life.
Hata leo aliacha mama huyo na watoto, na watoto wakubwa, wasichana wazuri wazuri.
He left that wife with very good guys and boys.
Alikuja akamwacha mpaka kesho.
He left that woman even to the future
Akaenda kwa mipango ya kando
and went to affairs out of marriage because of this man here.
kwa desturi hii. Mwingine yeye anatafuta Mungu wakati wa taabu.
One is seeking for God at a time of problems.
Hallelujah.
Hallelujah.
Taona ana amani na watu wote.
You'll see him with peace.
So Mungu wetu hana upendeleo, ni Mungu wa kuokoa.
So, our God is no respect of persons. It's God who saves.
Na njia za kutoa maudini mwanadamu zina yeye Jehova.
And the issues from death belong to him, Jehovah.
Lakini anasema anafanya kazi na wampendao.
But he says, he works with those who love him.
Ukiona hafanyi kazi mahali, usikate tamaa.
When you see he's not working somewhere, don't despair.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Tafuta kujua hapa hajafanya kazi nami
Seek to know, he's not working with me in this area.
ni kwa sababu sijafanikiwa kupenda
Is it because I've not prospered to love
kutii la Mungu,
and obeying that of God?
au ni vita tu pepo ananipiga ili nisiendelee kufuata la Mungu.
Or maybe these are the battles from the devil, lest I continue following that of God.
Maana hata ukapenda pepo atakupiga vita hivyo hivyo.
Because however you love, the devil will still fight you back.
Lakini asimamaye kupenda kwa kutii, hata katika dhiki anapenda,
But one standing to love and obeying, even in tribulation loving,
hata katika dhiki anapenda, Mungu atafanya kazi.
in problems still loving, God will work with him.
Je, wewe una desturi gani?
Which manner of life do you have?
Mimi nikawa na desturi ndani ya nyumba yangu.
I had a manner in my house.
Nikikwazwa kidogo kuongea nashindwa na mtu huyo.
When I'm offended, talking to such a person, I could not talk.
Lakini na desturi siachi chakula.
But my manner, I could not forsake food.
Hata umenikwaza basi nisile chakula nyumbani.
So you offend me, I boycott eating at home.
Lakini kuzungumza na mtu nimekwazika naye ilikuwa nashindwa.
But talking to one who has offended me, I could not talk to her.
Desturi ya mtu hiyo ambayo huwa inamtenganisha na Mungu.
That is somebody's state that normally separates him from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikaona naombewa kupona lakini hakuji.
So I used to be prayed for, healing could not come unto me because I have a manner that doesn't please God from my youth.
Maana nina desturi ambayo haipendezi Mungu tangu ujana wangu. Na ujana si kwamba ni tangu ujana wa kuzaliwa.
And it doesn't mean from the time you are born.
Ujana wako ni leo hivi hivi.
Your youth is today.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajikuta niko hapa shinani hapa.
I found myself, I'm in the root place here.
Hata watu wa Mungu wanauliza, Narima, kwani ni nini?
The man of God asked, Rimba, what's wrong with you?
Wewe unastahili kupona.
You ought to be well.
Kazi ulizonazo hapa Miracle, wewe unastahili kubarikiwa na kupona.
The works you're doing in miracle. You ought to be blessed and be healed.
Lakini nikawa na desturi ambayo haipendezi Mungu.
But I had a manner that never pleased God.
Mtu wa uchungu saa yote tu.
One of bitterness every time.
Kakitu kadogo, desturi.
Something petty. Okay.
Nikiingia ndani ya nyumba, pepo ananiambia mbona huyu amepanga vitu huko na wewe ulikuwa umepanga huko.
When I get to my house, the devil tells me, why has she arranged these items in this side?
Lakini na desturi sio ya kuacha chakula. Akipika chakula,
But when she cooks food, everything down.
lakini kuongea na mtu si.
But talking to such a person, I could not talk to her.
Kimwili hicho kikawa kinanitenganisha na Mungu.
That kind of state was separating me from God.
Na bidii kuungamalana, lakini nashindwa, mbona uzima hauji kamili?
So diligent to confess, but I'm failing to know because there's an area I don't please him, God.
Maana nina mahali sipendezi Mungu. Siamuriki.
I'm not commandable.
Nina desturi.
I have a manner with me.
Desturi.
A manner.
Desturi.
A manner.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi angalia desturi gani yako unayo inakutenganisha na Mungu.
So look very which manner of life do you have separated from God?
Yaweza kuwa hata mkeo amekuzoea, hata havimkwasi tena.
Maybe your wife is used to you. She's no longer offended by you.
Lakini je, hiki ni kimungu?
But is it a godly way?
Yaweza kuwa hata mumeo amezoea kwamba hata kikuona umepika chakula na umeweka mezani na huli, anajua huyu aonekana hana amani.
Maybe your husband is used to you. Seeing you cooking food and not eating. She knows you don't have peace with it.
Hata azungumzi na wewe, anakuacha walala, utalala jikoni, utalala mtaruni, anajua leo yaonekana mama huyu amekwazika.
He doesn't talk to you. He leaves you, sleep wherever you sleep, knowing you are not good today.
Hata akiuliza, ukiulizwa kesho, mbona jana ulilala kule mitaruni?
When he's asking, maybe, when you're asked in the following day,
Korido ya kwenda washroom, kwani wewe hunijui?
why did you sleep in the kitchen? Don't you know me?
Basi anakujua kweli huyu na amekuzoea kweli, lakini nawe desturi yako hii Mungu atafanya kazi.
So he knows you well, and he's used unto you. But your manner, God won't work with you because you don't love God.
Maana hupendi Mungu. Kutafuta uzima hautakuja.
You'll seek for wellness, it won't come.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.